Yetu imepata uhuru mwaka, Tanganyika ilipata uhuru mwaka 61. Lakini pia ukienda kwa Zanzibar, wao walipata uhuru mwaka 64. Walikuwa na uhuru wa mwaka 63, ule ambao ulikuwa tunaita uhuru wa watu wachache. Lakini siku takriban 30 baadaye wakafanya mapinduzi na wakapata uhuru mwaka 64 ambao tunaita majority rule, uhuru wa wengi. Na nisiingie ndani kwenye historia ili niende kwenye focus. Ni kwamba swala la katiba, katiba nifananishe na vazi. Nifananishe na vazi. Katiba ya mwaka, katiba hii sasa ya mwaka 77 imepita mchakato mingi. Kwa sababu mwaka 64 kulikuwa na decree. Hakukuwepo na katiba. Zanzibar wamepata uhuru. Wamepata uhuru kwa mapinduzi. Yalikuwa ni matamko yanayotumika kuiongoza Zanzibar. Mwaka 65 ndo tukawa na uhuru, tukawa na baada ya muungano mwaka mmoja baadaye tukawa na katiba ya chama kimoja ambayo tunaita 1965 Constitution, katiba ya mwaka 65 ambayo ilikuwa ya chama kimoja. Na chama kimoja kwa namna gani? Kwamba ni chama cha TANU pekee kiliruhusiwa kufanya shughuli za kisiasa kwa upande wa Tanganyika, na chama cha ASP, Afro Shirazi Party, kiliruhusiwa kufanya shughuli za kisiasa kwa upande wa Zanzibar. Lakini kumbuka ilikuwa ni nchi moja, the United Republic of Tanzania. Sasa baadaye mwaka 77 ambao ni miaka 12 baadaye, wakaona kuunganisha chama cha TANU na ASP, kuzaliwa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi. Kwa chama hiki cha Mapinduzi tukumbuke kwamba ile tume, kile kikundi kilichoteuliwa kuandaa katiba ya Chama cha Mapinduzi ndio hicho hicho kikundi kikapewa kazi ya kuandaa katiba ya nchi. Sasa niseme hivi, nchi ilipozaliwa kama Tanzania, Tanzania ilipozaliwa ilipewa vazi ambalo nchi ya Tanzania ambayo niseme kama ni mtoto, ilipewa vazi linaitwa katiba, ili iweze kutengeneza mifumo au iaccommodate, iweke mifumo ya namna gani taifa linakuwa. Kwa sababu unapotaka kuiangalia nchi kwamba inafuata utawala wa sheria au haifuati utawala wa sheria, moja kati ya vipimio vya utawala bora ni matumizi sahihi ya katiba. Na sio tu matumizi sahihi ya katiba, ni matumizi ya katiba iliyo bora. Sasa katiba ni kama vazi. Na Tanzania, mahitaji ya Watanzania ya miaka ile ya 60, 77, wakati hii katiba inaanzishwa, ni tofauti na sasa hivi. Kumekuwa na mabadiliko mengi ya kiuchumi, ya kisiasa na ya kijamii. Ilikuwa ni chama, katiba hii wakati inaundwa ilikuwa ni ya chama kimoja. Sasa hivi kuna mfumo wa vyama vingi na mahitaji pia yako tofauti. Lakini ukisoma kwenye katiba, tunaposema ni mali ya umma, kwa tafsiri nyingine ukienda kwa wataalamu wa sheria ya katiba wanakuambia, wengine wanakuambia, wanatoa tafsiri kwamba katiba ni mkataba kati ya watawala na watawaliwa, ni kama social contract. Wanaita kama inaitwa kama ni social contract. Sasa tuseme nini? Unaniuliza kwamba katiba ya sasa inahitajika, mpya inahitajika au haihitajiki? Mimi nakwambia inahitajika katiba mpya. Tena kwanza tumechelewa.
Kwa sababu ukichukua katiba kama ni vazi, limeshatiwa viraka sana. Yaani hii katiba imeshafanyiwa marekebisho mengi sana. Na kama ni vazi, ukishaliwekea viraka vingi ni kama unalichana kabisa. Na ukumbuke kwamba wakati imeundwa Tume ya Warioba mwaka mwishoni, mwanzoni mwaka 2010, mwanzoni wa miaka 2010, na ule mchakato wa katiba ulikuja kudoda mwaka 2014 kama sijakosea, kwenye Tume ya Warioba. Ukiangalia wananchi wengi walihitaji katiba mpya, walihitaji kuwa na mfumo muundo mpya, maana yake walihitaji vazi jipya, walihitaji vazi jipya kulingana na mahitaji na mazingira ambayo kwa sasa Tanzania ipo. Lakini nini kilitokea mpaka ule mchakato ulikwama wakati ulikuwa umefika hatua za mwisho? Hilo kila mtu anaweza kueleza nini kilitokea, kwa sababu kila mtu, kwa waliokuwa ni watu wazima kipindi hicho na kwa watu waliokuwa wanafuatilia, wanaweza kusema nini kilitokea. Kwa si kila kitu ambacho mtu anaweza kumsimulia mwenzake, kwa sababu kila mtu alishuhudia kwa macho yake na alisikia kwa masikio yake. Lakini zilizimwa kelele za katiba mpya baada ya ujio wa Rais Magufuli, hayati Magufuli, ambaye alikuwa na mtazamo tofauti kabisa kwenye masuala mazima ya katiba. Kwake hakikuwa kipaumbele. Yeye alichokuwa anakiangalia, alijikita moja kwa moja kwenye huduma za jamii za wananchi. Yeye aliona hiyo ndio kero. Lakini juzi hapa nimesikia viongozi wetu wa kiserikali na wa kisiasa wakisema kwamba wananchi wanahitaji elimu ili kuweza kutoa maoni, yani ili kabla ya kuingia kwenye mchakato wa katiba mpya basi wapewe elimu. Tena kama niliwanukuu sawa sawa, wanasema wapewe elimu ya miaka 3. Sasa inamaanisha mpaka anakuambia elimu ya miaka 3, inamaanisha tayari mtu amefanya research, ameshagundua kwamba wananchi wanahitaji, hawana uelewa na nini na katiba. Sasa swala la kujiuliza ni kwamba hawa wananchi ndio hawa walitoa maoni kwenye katiba ya Warioba, kwenye ile katiba ya kwenye ile tume ya nani, tume ya Warioba, hawa ndio walitoa maoni. Inamaanisha elimu haikutosha. Kwa hiyo mimi naziona kama ni janja janja za hila, ni hila ambazo za kufisha ili dai la nini la katiba. Na ukija kuliangalia swala la katiba, si tu wanasiasa wanapigia kelele. Ukienda taasisi za dini wanapigia kelele. Ukienda watu wasiokuwa na vyama wanapigia kelele. Ukienda kwa wanasiasa nao wanapigia kelele, wanaona kuna haja ya kuwa na katiba. Mimi nafikiri ili kupata tafsiri sahihi ya kujua kwamba serikali ina nia njema au haina nia njema, ina nia au imeona umuhimu au haijaona umuhimu wa kuwa na katiba mpya, angalia kauli ya mkuu wa nchi. Kwa kama mkuu wa nchi amezungumza, kama naye anazungumza, msimamo wake ni kwamba watu wanahitaji kupata elimu, basi huo ndio msimamo wa serikali. Sasa hilo jambo la kwamba labda mimi nasemaje juu ya kauli, mimi siungani nayo. Ukiniuliza nasema siungani nayo kwa sababu tupo mtaani, tupo vijiweni, tupo kwenye ofisi mbalimbali, tunazuru maeneo mbalimbali. Wananchi wanaonekana wanauelewa kabisa na masuala ya katiba, ila wamekosa nia njema ya serikali ya kuwaruhusu waingie kwenye mchakato wa kupata katiba mpya.
Hiyo kwamba mabadiliko yanaweza kufanyika sawa, lakini pia yasifuate.
Sasa swala la ni kama nitolee mfano huu hapa kwamba ipo sheria inakataza watu kuua, ipo sheria inakataza watu kubaka, ipo sheria inakataza watu kuiba, ipo sheria inakataza watu nitolea mifano.
Kwa wewe ambaye unasema kwamba inaweza ikawepo katiba alafu watu wakaacha kuifuata, unataka kutuambia kwamba hatuna haja ya kuwa na vitabu vya sheria wala hatuna haja ya kuwa na sheria ndani ya nchi, kwamba mtu afanye atakalo, kwa sababu unaweza ukaamua ikawepo afu usiifuate. Kama kauli hoja ndio hiyo, basi hakuna haja ya kuwa na sheria zozote ndani ya nchi. Watu wajiishie watakavyo, watu wafanye watakalo. Hiyo ni kauli ya watu waliochoka. Ni kauli ya watu waliochoka. Wamechoka kwa namna gani? Ni kauli ya watu ambao wamefika hatua ya kukata tamaa kwamba liwalo na liwe, tunaweza tukaishi tutakavyo. Ni sawa na kuwa na jamii ambayo mmechagua kuishi bila dini kwa mfano, alafu kasema mbona dini ipo, mbona makanisa yapo, mbona kuna misikiti, lakini watu wanaendelea kutenda dhambi. Hiyo si ni tabia binafsi ya mtu? Basi kama kauli ni hiyo au msimamo ni huo, basi hata wanapoapishwa si wanaapa kulinda katiba, basi si inatumika kwa sababu huwa wanaapa afu wanaweza ape